Tena Alfa na Omega. Mshangilie tena mwanzo na mwisho. Anastahili kushangiliwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa. Yeye peke yake ndiye aliyebaki wa kuaminiwa. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alikuwepo kabla ya mianzo yote, yupo leo mahali hapa na atakuwepo baada ya miisho yote. Yeye ameumba kila kitu, lakini hakuna aliyemuumba. Yeye anajua vyote, alishakuwepo kule mwisho unakokwenda. Kwa hiyo anapoanza kukufinyanga, anakufinyanga akiwa anajua ya kwamba final product, anajua final product itakuwa ya namna gani. Yeye ndio ana blueprint ya kwamba hapa duniani tutakuwaje, tutaenda wapi, tutapita wapi, tutafika wapi, tutaishia wapi. Huyo ndiye tunayemwabudu asubuhi ya leo. Hanaga mshindani, hanaga mpinzani. Watu wanaweza wakasema, wakisema ya kwao, wakati wao ukifika wanapita wanaondoka, lakini yeye alikuwepo, yupo na atakuwepo, na neno lake ni hakika. Mambo yote yatapita, ila neno la Mungu halitapita hata inchi moja, halitapita hata moja, halitadondoka hata moja. Na lile ambalo anataka kukwambia asubuhi ya leo, na lenyewe litakuwepo milele. Na bahati nzuri, kila mtu atahukumiwa kulingana na neno alilolisikia. Yesu akawaambia, wakati mlipokuwa hamjalisikia halikuwa halina tatizo, lakini maadamu mmesikia, msipotenda inageuka kuwa dhambi. Hebu mwambie tena mwenzako, Alfa na Omega yuko mahali hapa. Wana wa Asafu, Mungu awabariki. Chukueni nafasi zenu, nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya wana wa Asafu. Kazi yenu ni njema sana. Ninaomba mkae standby, mtarudi tena hapa, kwa sababu leo nataka Alfa na Omega asifiwe na kuabudiwa ipasavyo. Haleluya. Ninaomba sasa kila mtu akae, alafu chukua Biblia yako na daftari, tujifunze neno la Mungu. Nataka leo tuombe. Hebu sema leo tutaomba. Na watoto ninaomba mkae standby, nitawapa nafasi baada ya muda kidogo, alafu mtamsifu Mungu pamoja na watakatifu wengine. Haleluya. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Marko. Kitabu cha Marko ile sura ya 11. Naanzia ule mstari wa 12. Sijui kama unaweza ukapandisha microphone, sisikii kama iko vizuri. Na wengine wana historia ya kutukanwa. Yaani amezaliwa tu siku ya kwanza ameanza kutukanwa, ameanza kudharauliwa. Sasa leo hii tulivyo, nilivyo mimi leo, ni mkusanyiko wa mambo mbalimbali niliyoyapitia, mazuri na mabaya, mkusanyiko wa maneno yaliyonenwa juu yangu, mazuri au mabaya, mkusanyiko wa mafundisho niliyofundishwa, mengine mazuri na mabaya. Kwa maana kwenye maisha huwa kuna walimu kwenye hatua mbalimbali. Mwalimu wa kwanza kabisa Pengine baada ya kuja duniani ni mama mzazi ambaye huyo ndiye hata alikutambulisha kwa baba yako mzazi. Kama mama angekukwambia kuna mbwa pale nyumbani, akakwambia huyu ndiye anaitwa baba, ungekuwa kwenye akili yako unajua ya kwamba yule mbwa ni baba. Lakini kwa bahati nzuri akakutambulisha kwa binadamu, mwanaume mmoja, akakwambia huyu ndio baba yako, na mpaka leo unamuita baba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mtu, kila kitu unachokijua duniani kilitambulishwa kwako na mtu fulani. Kwa nini ninaongea haya? Ni kwa sababu ninataka leo nibadilishe kahistoria fulani kwenye maisha yako. Historia hasa ya maneno yaliyosemwa kwenye maisha yako. Kwa sababu kila mtu unayemwona, kila mtu, mwanamke na mwanaume, kijana na mzee, mtoto, mtu mzima, wote kile wanachokipitia leo, kizuri au kibaya, ni mkusanyiko wa maneno yaliyonenwa juu yao, mazuri au mabaya. Kwa kuna watu leo ambao wanawaza nimelogwa, kuna watu maisha yao hayaendi vizuri, kuna watu leo wameharibikiwa, kuna watu ni wagonjwa. Sio kwa sababu kuna mtu alienda kwa mganga akapiga manyanga. Hata kama alipiga manyanga, manyanga yale yalikuwa yameambatana na maneno fulani yaliyonenwa. Kwa hiyo ninataka leo kuvunja laana ya maneno. Hebu sema kuvunja laana ya maneno. Na kama una daftari lako, andika kuvunja laana ya maneno. Ni bahati mbaya, ni bahati mbaya sana ya kwamba maneno yanayonenwa yakaleta laana kwenye maisha ya mtu huwa hayatamkwi kana kwamba hiyo ni laana. Na kwa hali ya kawaida, kwa mtu anayeyasikia maneno hayo, huwezi kujua ya kwamba nimelaaniwa. Maneno mengine ya kawaida na umeshaambiwa sana wewe. Mfano wa maneno ya kawaida tu, mtu anakwambia wakukamata hela utakuwa wewe. Alafu unamwambia wewe na wewe bwana, maneno yako, bila wewe mwenyewe kujua ya kwamba maneno yale yanapigwa muhuri kwenye ulimwengu wa roho na mashetani yanayasimamia kuhakikisha ya kwamba yanatokea. Inategemea tu umeambiwa na nani. Basi mtu mwingine anaambiwa tutaona kama utazaa, wakuzaa ni wewe. Mtu unaongea na mtu anakuambia kama utani tu, na wewe una tumbo la kubeba watoto, unawaza utani. Afu wewe utani, utani wako huo, acha huo utani. Sio utani, wanamaanisha ndio naenda mjini, si tunakusubiri. Unajiuliza, wananisubiri kuja kufanyaje? Je, wanatangulia mjini kunisubiri? Walikuwa wanamaanisha tuko kijijini tunakusubiria, nenda mjini yatakushinda utarudi. Na wanamaanisha. Pastor Sagata anaanza kukemea, anasema shindwa kwa jina la Yesu. Hebu sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Marko sura ya 11 naanzia mstari wa 12. Yaani leo nataka niyavunje maneno, tuyavunje vipande vipande, tuyasage sage, tuyaunguze kwa moto ya kuache uende. Kwa nini? Kwa sababu mengine yametamkwa na watu wenye mamlaka juu yako. Mengine yametamkwa na mtu anajiita mjomba, na kabla hajatamka anakuambia kabisa, hivi unajua kwamba mjomba ni mama? Anajiqualify awe kama mama yako ili akinena maneno ya kupate sawasawa. Leo nitayavunja vunja kwa damu ya mwana kondoo, na utaona mengine yametamkwa na watu uliowaamini, watumishi wa Mungu. Ulimwamini kabisa mtumishi wa Mungu, kila alichokuambia ukakifanya. Leo maisha yako yameharibika na umepoteza mwelekeo. Sio kwa sababu ulizaliwa una bahati mbaya, sio kwa sababu eti kuna mtu amekuloga. Ni kwa sababu kuna mtu mtumishi wa Mungu kabisa uliyemwamini, siku ambayo alitaka umpe kitu ukakataa, alitamka maneno alafu na wewe ukatia tu, baba jamani. Sio baba jamani. Kuna watu wakitamka maneno lazima yatatokea, na mengine ndio yanayokutesa leo. Unajikuta mtu kila ukijaribu kuinuka hauendi popote. Nini? Maneno yamenenwa. Maneno yamenenwa. Baba mkwe kanena, mama mkwe kanena, mjomba amenena, mama mdogo amenena. Kuna mtu hapa anatembea na furushi la maneno, amenenewa tangu akiwa mtoto mpaka umekuwa mtu mzima unanenewa tu. Na wengine hata hawakuhusu. Tangu umeenda huko mjini umetusahau huku kijijini, basi wewe endelea tu, sisi tunakusubiri huku. Alafu wewe unasema mama usiseme hivyo jamani, ndio keshasema. Mwambie mwenzako laana ya maneno. Nenda kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Huyu ni Yesu. Anatoka mjini, ametoka Bethania, akawa anaenda sehemu kwenye kijiji kingine hapo. Biblia inaanzia mstari wa 11. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu. Alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Ilipofika asubuhi yake sasa, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda, hebu sema labda, ili nini? Labda, hana uhakika, ili labda, ili labda, zingatia hilo neno, aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako kuna mambo yanatarajiwa uwe nayo. Usipokuwa nayo utapata tabu. Kwa hiyo Yesu ameenda kwenye mtini. Kwa nini? Kwa sababu aliona tu majani. Kaona majani yapo, mtini umestawi, akawaza labda niende nipate matunda kwenye huo mtini. Hebu niongee na mtu mmoja hapa. Kila mtu ambaye anakuhusu akikuona umevaa ulivyovaa leo, akikuona umelipa nauli umekuja ibadani, anawaza hela zote za mjini Dodoma ni za kwako. Huwa wanajua, wanawaza, na wakizitaka wakizikosa ndio tatizo linaanzia pale. Kale kamzigo unako kabeba wewe na matatizo mengi unayoyapitia, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaamini ya kwamba unalo tatizo, hasa akikuangalia ulivyo. Kwa hiyo kila mmoja, hata ambaye hajapanda chochote kwako, hata ambaye hakukusomesha, hata wale uliowaomba mtaji wa biashara hawakukupa, hata wale uliowaomba ushauri uende shule usiende, wakakwambia usiende ili muwe sawa, na wenyewe wana expectation, wanawaza labda mwezi huu. Sasa wanawaza mwanafunzi wa chuo kikuu St. John pale, hela za kutuma kijijini anapata wapi? Lakini wenyewe hawajali. Cha msingi, na hivi ulivyo maarufu wa kuposti posti mambo yako, unapiga kapicha hivi na kamera, Unakasafisha, unaonekana kama mzungu. Alafu wa kijijini wakiona, wenyewe wamepiga pozi lako pale, alafu wakiona kijijini wanasema siku hizi mwanetu ana hela mpaka amekuwa mzungu, tumpigie simu labda. Hebu mwangalie mwenzako mwambie leo utapata simu labda. Watu wana matarajio, unazo hauna, usipowatimizia matarajio yao, kitakachokupata utajua mwenyewe. Hebu mwangalie mwenzako tena mwambie labda. Lakini Yesu amejaji ule mtini kwa kutumia nini? Majani. Kwa hiyo alipofika kwenye mtini, kitu gani kilitokea? Ndio msingi wa somo langu huko hapa. Yesu alikuwa anajua ya kwamba sio wakati wa tini. Hata ndugu zako wanajua ya kwamba wewe mjini ni mwanafunzi tu, na wengine tunajua vipicha unavyoposti sio halisia. By the way, yani umetafuta kweli pa kupigia hiyo picha, umehangaika, simu yenyewe uliyotumia iPhone ya mtu, wewe unatumia Tecno, lakini umejiposition na majani majani mengi. Kwa hiyo ukatengeneza expectation ya wanakijiji ya kukupigia simu, labda utawalipia ada watoto wao, ingawa na wewe ni mwanafunzi. Labda utapeleka watoto wao chuo kikuu, wakati wewe mwenyewe unafanya kibarua tu kwa watu na mshahara wako shilingi 150,000 kwa mwezi. Lakini kwa sababu wewe ni maarufu wa kuchanua chanua majani na kuandika andika maneno mazuri, ninamshukuru Bwana ameniinua sana. Mjini kunalipa, Bwana ameniona. Haikatazwi. Hebu mwambie mwenzako haikatazwi. Lakini andika maneno kama shujaa wa Bwana yuko hapa. Wakati mwingine unaweka kasura fulani hivi, kasura fulani, shujaa wa Bwana yuko hapa, masihi wa Bwana niko mjini, mizimu itanikoma mwaka huu. Hata wenyewe wakianza kuwaza watumie mizimu kukulaani kwa neno lolote, waanze kuwaza huyu amepata wapi ujasiri wa kuilaani mizimu wakati bado hata hajapata hela. Haleluya! Kwa hiyo andika maneno, mimi ni mwali wa moto. Alafu mwali wa moto kasura kanaonekana kweli mwali wa moto. Ni tatizo, majani majani, jiwekea majani majani, umejipamba pamba, wakikuangalia wanawaza mwanetu mambo yamemwendea. Yaani mnapofanya ninyi mjini huku mnawatesa hadi wazazi wenu. Siku mama yako akivaa kitenge, amejifunika tu kitenge hivi, tuliona picha za mwanaye, tuliona kwenye mtandao, ndio haya vitenge anavyomletea mama, kumbe hata hauhusiki, majani majani tu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie una majani mangapi wewe? Unasababisha matatizo. Haleluya. Sasa mstari wa 10 na ngapi hapo? Wa 14. Yesu alikuwa anatarajia apate tini, wakati ambao sio wakati wa tini. Yesu akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Kwa hiyo ukiangalia maneno haya, Yesu alikuwa anatarajia sio wakati wa tini. Na ukweli kama sio wakati wa tini, hutegemei kupata tini. Lakini Biblia ikiwa inaongea na ukayachukua hayo maneno in context, kwenye mpangilio wa maneno, unagundua ya kwamba kuna neno lingine ambalo halikuandikwa. Yesu hawezi kujibu jambo ambalo hajasemeshwa.
Yesu hawezi kujibu jambo ambalo hajaulizwa. Yesu hawezi kujibu jambo ambalo halina msingi wake kwenye swali. Biblia inasema akajibu. Nani akajibu? Yesu akajibu. Anajibu nini? Anajibu conversation ambayo imefanyika lakini haijaandikwa kwenye Biblia. Ninajiuliza, je, mtini ulimsemesha? Ni wewe tu ambaye hujui ya kwamba vitu vyote duniani, wanyama, miti na kila kitu kinaweza kikakusemesha na ukapata matatizo. Usipojua jambo hilo, unakuwa sasa unaishi maisha yako huku unaignore baadhi ya vitu vinavyokusemesha. Unapita mtaani, unakutana na kanyau kanakusemesha nyau. Unasema we nyau, toka hapa. Ushasemeshwa. Subiri matokeo yake. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akajibu. Akajibu nini? Akajibu makando kando ya mtini. Akajibu zile picha zilizotupwa kwenye mtandao. Akajibu sura nzuri ya binti aliyoweka kwenye mtandao ambayo imesafishwa safishwa kwa kutumia artificial intelligence. Wakajibu kijijini wakasema sura yake iharibike. Kuanzia leo hata simu aliyoitumia kupiga picha ipigwe shoti iungue. Unawaza nimekukosea nini? Kuna kakitu umekasema kupitia mtandao hawajakipenda. Kwa hiyo Yesu akajibu akasema, kuanzia leo asile mtu matunda kwako hata milele. Kwa hali ya kawaida hayo maneno hayana sehemu yoyote inalaani. Usikii mahali popote Yesu amesema eti nimekulaani. Hajasema, wala hauoni neno laana kwenye hayo maneno. Au kuna mtu ameona? Labda mwenzetu kuna namna ambavyo wanasoma Biblia. Lakini Yesu ameujibu. Context ya kwanza ni kwamba bila shaka mtini ulimwambia neno. Mtini unamshangaa. Wewe na wewe hujui hata ni simu. Hujui kwamba sasa hivi sio wakati wa tini. Unakuja kutafuta tini kwangu. Hilo nimekukomesha, nimekukomesha. Mtini unamzomea maneno ambayo hajaandika. Lakini kama Yesu alijibu, bila shaka kuna neno ambalo mtini ulimwambia. Je, mtini unaongea? Ndio. Kwa namna ya rohoni mtini unaongea. Kwa namna ya rohoni kila kitu kina uwezo wa kusema. Vinasema nini? Ndio issue. Na Yesu asingeujibu kwa maneno makali namna hii kama na wenyewe haujamsemesha maneno mabaya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, huwa unasemeshwa wewe? Inawezekana hajui. Ndio maana Mungu amelituma neno hili leo. Nataka nivunje zile laana zote ambazo zimewekwa juu ya maisha yako, aidha unazijua au huzijui. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno yamesemwa juu ya maisha yako. Wewe unajiona kama unaenda vizuri, lakini mimi nataka nikuhakikishie, Mungu anataka uwe zaidi ya hapo ulipo. Hiyo kuhangaika hangaika, mara ukianza jambo hili, ukifika pale mbele tu umeshaachana nalo, umeanza lingine umeachana nalo, umejiunga hapo umeachana nako, umeenda kwenye makanisa mpaka sasa hivi hata ukumbuki ni mangapi umeenda. Ni kwa sababu kuna neno lilishawahi kusemwa juu yako, na usipojua ukavunja hayo maneno, bado na hapa utatoka, utaenda kwingine na bado hautapata msaada. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Mstari wa 15, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauza njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi? Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, Maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini, na asubuhi kesho yake sasa, mstari wa 20, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka tangu shinani. Hebu sema, umenyauka tangu shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulio ulaani. Kama ni Biblia yako pigia mstari, mtini ulio ufanyaje? Ulio ulaani umenyauka. Yesu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Hebu turudi kwenye akili za Petro. Na wewe anza kuyaona maneno yanayosemwa na effect zake na consequences zake. Yesu amesema asile mtu matunda kwako kuanzia sasa hata milele. Petro alipokuwa anaondoka, anajua maneno hayo yanamaanisha laana. Akaondoka akaenda zake. Petro kesho yake anataka kuangalia matokeo ya ile laana ya jana ni ipi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa rohoni huwa wanajua ya kwamba neno likisemwa hili ni zuri au ni baya. Yesu amesema mtu asile matunda kwako. Yeye Petro anasema mtini uliofanyaje? Ulioulaani. Hebu jaribu kuwaza maneno yote ambayo umeambiwa kwenye maisha yako. Ni lipi kati ya hilo yanayosababisha uwe vile ulivyo leo? Kwa nini? Kwa sababu baraka ni maneno yanayonenwa. Mungu akubariki. Na laana ni maneno yanayonenwa. Bahati nzuri baraka iko straight. Mtu akikwambia ubarikiwe, unajua ameniambia nibarikiwe. Lakini kwenye laana kuna mizunguko mizunguko mingi. Yesu anasema asile mtu matunda kwako. Petro anajua hii laana. Mwanangu, nenda mjini, maisha yakikushinda rudi kijijini. Huko ni kuagana kwa namna gani huko? Ya kwamba mtu anatanguliza kabisa ya kwamba huko unakokwenda utashindwa. Matokeo yake umekuwa ukihangaika, kila unalolifanya alifanikiwi, wanakusubiria urudi kijijini. Sema sitarudi kwa jina la Yesu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanakuaga ina maana kubwa. Jinsi ambavyo watu wanakusemesha wakati mnapotofautiana ina maana nyingi na ina maana kubwa kwenye maisha ya mtu. Sio kila mtu anakuambia enendo ukafanikiwe, anataka ufanikiwe. Ingawa kama mtu wa Mungu unatakiwa kuwa na hii jambo hili. Mtu akikwambia enendo ukafanikiwe, hata kama hamaanishi, anza kuyakiri hayo maneno. Asante kwa sababu nitafanikiwa, hata kama hamaanishi. Sababu kuna watu wengine wanakuambia ninakubariki, huku maneno yao yana sound kinyume nyume. Ndio laana yenyewe ya maisha. Kwa hiyo hebu leo tunapokwenda kuomba, nataka utafakari ni maneno mangapi ambayo yamenenwa kwenye maisha yako, ukabaki na maswali ya kwamba huyu alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini amesema hivyo? Na mengine wameambiwa na watu uliowaamini sana, ukutegemea wakwambie hivyo. Wengine wazazi, mwanangu, kwenye ukoo wetu hakuna hata mmoja alishawahi kufanikiwa, na sifikiri utakuwa wa kwanza. Na wewe unamwambia tu, mama, ninakuapia. Wakati huo hapa uliapaje? Wallahi ninakuapia mimi nitafanikiwa. Utafanikiwa wewe. Wewe mwangalie mwenzako, mwambie bila Itakwenda kushambulia hayo maneno. Amen. Neno lolo hata kama unalijua walishakwambia, na wengine wamekufa, wengine waliokuambia hata hawapo, wengine walishakufa, waliondoka wakakuachia maneno yao. Ndio maana unaweza ukaona mtu yani yupo anahangaika, kila akifanya jambo alifanikiwe, alishaambiwa ya kwamba wewe utahangaika. Mengine yanasemwa kwa siri, hayajaandikwa na wala ukiyasikia. Yesu amesemeshwa na mtini. Yesu anajibu anasema, asile mtu matunda kwako. Watu wanaojua kama Petro anajua maneno haya ni laana, anajua maneno haya aliyoambiwa mtini yatatokea, na maneno hayo mengine hayatatokea upesi, lakini mengine yanatokea haraka. Kwenye sehemu mbalimbali ambako tunafanya kazi, huwa kutofautiana kwenye maneno huwa ni kawaida, lakini waza wenzetu wa rahisi sana wa kuyasema maneno makali makali, na maneno wanayoyasema usije ukawaza kama ni mchezo. Nataka leo yani nikuwekee kabisa hiyo standard. Kama mtu anasema neno usilichukulie kama ni utani. Eti wewe utani wako huo mimi siupendi. Hapana, usichukulie kama ni utani. Siku yoyote mtu anakuambia neno unaona halielekei, mwambie neno hilo likupate wewe mwenyewe na wabaya pamoja na adui wa Mungu kama wewe, unalirudisha mara moja. Lakini watu tuliookoka, yani unaambiwa neno mpaka unawaza, dada, kwa nini unaniambia hivyo? Wewe si ni rafiki yangu kabisa, kwa nini unaniambia hivyo? Ana mpango, na mpango wenyewe umepangwa. Sasa maneno yale yanapotoka yanatengeneza mazingira ya ule mpango kutekelezwa. Hakuna neno, sema hakuna neno hata moja ambalo halina maana duniani. Hakuna neno ambalo halina maana kwenye ulimwengu wa roho. Na maneno huwa yako ya aina mbili. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimeweka mbele yako baraka na laana, chagua baraka ili ufanikiwe. Nimeweka mbele yako mauti na uzima, chagua uzima ukaishi. Kwa nini? Kwa sababu dunia imetengenezwa kwa namna mbili tu, two sides. Side moja ya baraka, nyingine ya laana. Kama mtu asipokubariki atakulaani. Huwa hakuna neutral. Usipochagua uzima, hakuna cha kusema eti uchague tena. Ukiacha kuchagua uzima, automatically umechagua mauti. Yaani kitendo cha kuchagua kimojawapo, umeacha cha pili. Au kitendo cha kukataa kuchagua kimoja, umechagua cha pili. Nataka nikwambie jambo. Watu wasiomwamini Mungu wako wengi duniani. Kwa lugha rahisi huwa wanaita atheist, wanajiita atheist, ya kwamba eti hawaamini Mungu wala hawaamini shetani, wanadai wako tu katikati. Lakini ukweli ni kwamba ukimkataa Mungu automatically, yani it is not the process of choosing again. Ukimkataa Mungu umemchagua shetani. Na bahati mbaya shetani sio kama Mungu. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia mlango, nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula naye, na Baba na yeye atakuja, atakuwa pamoja nami. Wote wanakaa ndani. Shetani, pepo huwa hafanyi hivyo. Ukimkataa Yesu ameshatinga ndani. It's not an issue of choice. Yaani wewe ukisema tu siko tayari kuokoka leo, shetani Shetani yumo ndani, ameshatinga mle, hasubiri. Na Biblia inasema wazi kabisa, hata ukija kanisani tukamtoa pepo alafu humtaki Roho Mtakatifu, Biblia inasema pepo huwa anakwenda akatembea tembea, akatafuta tafuta sehemu za kukaa, akikosa anakumbuka, si kuna sehemu nilikuwa naishi, kwa nini mimi ninateseka majangwani? Ngoja nirudi nikapatazame. Biblia inasema akirudi pepo yule akakuta ndani kumesafishwa, hakuna Roho Mtakatifu, ulishamwacha Yesu. Anakuja yeye shetani, haombi ruhusa wala habishi hodi, anakuja tu anachungulia dirishani, kamwacha Yesu. Anawahi haraka, anaenda kuwaleta wenzake. Bwana, nimepata mahali pasafi, twendeni. Na Biblia inasema anawaleta wengine wenye nguvu kuliko yeye, na matokeo yanaonekana. Tunajuaje ya kwamba huyu alimwacha Yesu? Hali yake kama alikuwa mgonjwa, anakuwa mgonjwa zaidi kuliko mwanzoni. Kama alikuwa anatukana, anatukana mara tatu kuliko alivyokuwa mwanzoni. Kama alikuwa kachangudoa, anageuka changudoa mara nne kuliko alivyokuwa mwanzoni. Mwangalie mwenzako, mwambie ni hatari kumwacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu shetani asubiri kukaribishwa. Ukimwacha tu Yesu, jamaa yumo ndani. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu hakuna neno duniani ambalo halina maana. Lakini mimi nataka niongee na wewe jambo. Ukiona kuna mtu anaongea maneno yanayogeuka kuwa laana kwenye maisha yako, kuna mahala ambako umemzidi, na kwa namna ya rohoni amekuona, kwa hiyo anataka akushushe kabla haujafika kule unakotaka kwenda. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Hesabu. At least sasa hivi unaweza hata ukaanza kutafakari kuona ni maneno gani ambayo yalishawahi kunenwa na bado sijayavunja. Na leo unayo nafasi ya kuomba na kuyavunja hayo maneno, na hata kama huyajui, kwa namna ya rohoni tutayachungulia, tukiyaona tutayapiga kwa moto, yatavunjika vunjika na kuondoa hizo laana zote kwa jina la Yesu. Kitabu cha Hesabu, ninaenda haraka haraka kwa sababu nataka tupate muda wa kutosha kabisa kuomba. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Kisha wana wa Israeli wakasafiri, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu wakaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kutoka nchi ya Misri, wanapita kwenye nchi mbalimbali kwenda kwenye nchi ya ahadi. Na sisi leo kama Wakristo tuko kwenye safari, kuna mahala ambako tunakwenda, na tunakokwenda kule ni kwenye nchi ya ahadi. Lakini kwenye nchi ya ahadi haufiki kirahisi, lazima upigane vita. Ndio maana kila siku nakwambia maisha ya Mkristo, ukisema ya kwamba utafika mahali urelax, ya kwamba sasa mimi nina relax kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, utapata tabu. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wameahidiwa na Mungu kwenda kwenye nchi ya ahadi. Waliambiwa kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba mtakwenda kwenye nchi ya ugeni, mtakaa miaka 400, lakini baada ya miaka 400 nitawatoa na mali mengi, lakini pia nitamwadhibu yule atakayewaweka utumwani. Kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa kwenye kitabu cha Hesabu hapa walishatoka utumwani, wanatembea, yani wametoka kabisa kwenye giza, wameingia kwenye nuru. Lakini sasa kuna nchi ya ahadi wanatakiwa kurithi.
Kuna nchi kabisa iko mahali wameambiwa nendeni mkairithi ile nchi, na wakapangiwa kila ukoo, kila kabila litarithi kipande gani kwenye ile nchi. Lakini ili uende kwenye hiyo nchi lazima upite kwenye maeneo ya watu, lazima upite sehemu ambako zinamilikiwa na watu. Na duniani hakuna sehemu yoyote utakapokwenda hakujamilikiwa. Yaani kama unawaza ya kwamba kuna siku utaokota kipande cha ardhi, kuna siku utaokota hela ukiwa sokoni, unajidanganya sana. Ni lazima kama ni biashara ufike mahali ukiitaka uwapige wale waliopo, uwatoe ili wewe umiliki. Kama ni ardhi, ni lazima umtoe mtu ili umiliki. Watu, siku moja tulikuwa tunasafiri na rafiki yangu, akaniambia Tanzania na mapori na sina uhakika kama yana watu. Nikamwambia usijidanganye, ukitaka kama yana watu, ukitaka kujua kama yana watu, chukua lori moja la mawe na lori lingine la mchanga, uje umwage hapo, ndio utajua. Haitapita nusu saa, hautarudia lori la pili, wenyewe watakuwa wameshakuja. Kwa nini? Kwa sababu hata pale unapoona ni porini kuna mmiliki wake. Hata pale unapoona hakuna kitu kuna mmiliki wake. Kama haimilikiwi physically na mtu, eneo hilo linamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa hakika kabisa kila mahala kuna mmiliki wake. Sema kila mahala kuna mmiliki wake. Kwa hiyo ili uweze kupita tu, sio kupamiliki, kupita tu ni lazima umshinde aliyopo ili akuruhusu kupita. Kwa sababu gani? Hebu waza, kuna mtu yuko hapa, yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu. Pale ni njia yake ya kupita aende kwenye kazi nzuri ya umeneja. Lakini hapa katikati kuna wamiliki wanaomiliki elimu, hawawezi kukuruhusu ukaenda kirahisi. Ni lazima uwapige, uwafinyange finyange, uwakanyage kanyage ili wakuachie uende. Ukiwaza mimi ni mwanafunzi ninasoma, mimi hata sina tatizo, wanakusubiria. Unasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unataka kumaliza, unakuja kufeli masomo mawili, inafuata na disco. Unawaza disco gani ya mwaka wa tatu? Hapana, kwenye hiyo njia huwa kuna Wamoabu ambao hawaruhusu mtu kama wewe kupita. Kuna maneno yamesemwa kutoka kijijini ya kwamba kwenye ukoo huu hawajawahi kusoma na hautakuwa wa kwanza. Kwa hiyo usipojua ukayavunja yale maneno, utapoteza muda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unatoka mbali kule unakokwenda ni karibu, lakini unaona njia imefungwa, alafu wanaanza kukuzuia usiende. Siku hii ya leo kwa jina la Yesu, kila mtu atatoka, atakwenda, kila njia iliyofungwa itafunguka. Kuna watu wanaomiliki njia ya afya njema, kuna watu wanamiliki njia ya kupata fedha. Kila mahali ukiona kuna biashara nzuri ya jambo fulani, ujue kuna wamiliki wanaomiliki kwenye ulimwengu wa roho ambayo hawatakuacha uende kirahisi. Lakini sisi leo kama wana wa Mungu, kama miale ya moto, kama silaha za Bwana za vita, kama vyombo vikali, tutawapurapura, tutawachomachoma, alafu kila mtu atatoboa, ataenda kwenye hatima yake katika jina la Yesu. Kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kumiliki, mwaka wa kujipimia. Kwa hiyo ukipaona mahala uanze kujipimia we mwenyewe, lakini kabla ya kujipimia ni lazima kukata laana ambazo zitakuzuia usijipimie, laana zitakazozuia usisonge mbele, laana zitakazokuzuia usiende juu. Kwa nini? Kwa sababu zipo. Kama unabisha, ngoja tuanze kuomba, utaona. Na wewe unayo ya kwako, nyingine hata huzijui. Unawaza kutangatanga huko. Kuna mtu huko hapa unataka tu kuwa mtu mwema, lakini huwezi tu, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno yalishasemwa Yakakufanya unyauke. Leo tutakurudishia uhai. Kama ni mti mtini, leo kuna namna ambavyo tutaufanya uanze kuchanua tena, kwa maana heri mtu yule aipendaye sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa wakati wake, na jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo utafanikiwa leo kwa jina la Yesu. Hakuna laana inayoweza kuishi ikafanikiwa katikati ya sheria ya Bwana. Na hii sheria ya Bwana ninayoileta leo imehakikishwa mbinguni, imehakikishwa duniani. Wakuzimu wanajua ninachokisema, wa mbinguni wanajua, wa duniani wanajua. Na siku ya leo, kwa maana uko hapa na wewe unayenitazama, leo ni siku yako ya kutoka. Leo ni siku ya kuvunja yale maneno. Leo ni siku ya kubomoa bomoa marango ambayo yalifungwa kwa sababu ya maneno ya watu waliokunenea. Kama ya maneno kwenye madhabahu tutayavunja vile vile. Kama ya maneno msituni tutayavunja vile vile. Kama ya maneno nyumbani tutayavunja vile vile. Lakini leo ni mwisho wa mtu kutangatanga. Leo ni mwisho wa mtu kuhangaika. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Wajamaa walipofika nchi ya Moabu, eti Biblia inasema Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Huyu Balaki anaeleza hofu yake ya kwamba njoo unilaanie hao watu kwa sababu wana nguvu kuliko mimi. Kumbe anayekulaani ni kwa sababu una nguvu kuliko yeye. Aliyenena yale maneno anakuogopa, akiangalia hatima yako kule anaogopa sana. Wengine wanalipa mpaka gharama kwenda kwa waganga ili wakulaani, lakini leo kwa sababu wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu, kwa maana ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1, ya kwamba sisi tumepewa pendo na Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ingawa dunia inavyojaribu kukushtaki, inavyojaribu kukulaani, ni kwa sababu hawakujui. Leo tutawaendea, tutawafundisha somo, tutawafundisha adabu kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu maneno walioyasema yatawarudia wenyewe. Waliosema juu yako yatawarudia. Anasema uje unilaanie. Sio kwamba akulaani ili ushindwe. Anataka eti akulaani udhoofike dhoofike, alafu yeye akupige mateke mawili matatu, aonekane ya kwamba amekushinda. Kinachotakiwa ni kwamba anataka kama alikwambia hautafanikiwa, anaenda kwa waganga kwenda kuloga ili yale maneno yake ya kwamba hutafanikiwa yatimie na watu wengine wamwogope. Kwa hiyo huyu jamaa anasema uje unilaanie, sio kuwalaani ili waanguke, wawe dhaifu ili nipigane nao niwashinde.
Kumbe mtu anaweza akakulaani kwa maneno, ukawa dhaifu, ukawa dhaifu kwenye maamuzi, ukawa dhaifu kwenye biashara, ukawa dhaifu kwenye ndoa, ukawa dhaifu kwenye afya. Leo kwa jina la Yesu, yoyote aliyelaaniwa kwa maneno au kwa matendo au kwa uchawi wa aina yoyote akawa dhaifu, leo ninamtia nguvu, ninaondoa uchawi huo, ninaufuta, ninawapiga wale wanaomlaani kwa jina la Yesu. Ya kwamba mtu amelaaniwa afya iwe dhaifu, ninakataa. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema afya yangu haitadhoofika kwa jina la Yesu. Mtu eti analaaniwa ili kifedha awe mdhaifu. Hata kama ukihangaika, ukiwa unapata hela nyingi, bado unaonekana uko dhaifu, hauna fedha ya kutosha, watoto hawawezi kwenda shule vizuri. Hebu sema mimi kwa jina la Yesu, laana za kuwa dhaifu kifedha hainihusu kwa jina la Yesu. Unafika mahali mtu kazini, wewe ni bosi, lakini kuna vimtu kazini hapo viko chini, lakini sasa vina kiburi. Kwa nini? Vinategemea wachawi wao, vilishakulaani. Kama bosi umekuwa dhaifu, hauna maamuzi. Leo ni siku ya kuwapiga katika jina la Yesu. Hebu sema leo nitawapiga wote walioko chini yangu wanaonilaani ili niwe dhaifu kwenye maamuzi. Kwa hiyo anasema njoo unilaanie ili wakiwa dhaifu nipigane nao niwashinde. Imekula kwao leo. Hakuna yoyote atakayefanya dhaifu kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima, na kila laana iliyotumwa ninairudisha kule ilikotoka, kwa maana imeandikwa, hawezi kumlaani aliyebarikiwa. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Hebu nenda na mimi pale kwenye Wagalatia sura ya 3 nikuonyeshe jambo. Wagalatia sura ya 3. Alafu tutarudi hapo kwenye Hesabu. Rakapashandalaboseke. Irabasendedeboshaka. Iriakataramasendedeboshikalala. Wagalatia sura ya 3 anzia ule mstari wa 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nisikie kelele za watu wanaoishi kwa imani. Imeandikwa, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani hiyo, kwa imani hiyo leo tutazivunja laana. Kwa imani hiyo tutashinda, tutashinda, tutashinda uchawi wao. Kwa imani hiyo. Kwa nini hatuhesabiwi sisi haki kwa sababu ya matendo ya sheria? Hatuhesabiwi sisi haki kwa sababu eti sisi ni watu wema mbele za Mungu. Tunarudi pale pale kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, kwa maana ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa imani ya wana wa Mungu. Yaani mimi ni mwana wa Mungu. Ukianza kushindana na mimi ni lazima ushindane na baba yangu kwanza. Ukianza kuniloga mimi inabidi umloge baba yangu kwanza. Anaendelea mstari wa 12, na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Mstari wa 13, mstari wa 13, kama ni Biblia yako pigia pale mistari tena, yani ya kukolezea kabisa. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa Kila mtu aangikwaye juu ya mtini, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya! Kama kuna mtu anaamini neno hilo sema amen. Ya kwamba Torati imeletwa na watu wakajaribu kuifuata, wakasema ukiua na wewe utauawa, wakasema ukimlaani ndugu yako utapigwa kwa mawe ufe. Baadaye Mungu akaona ya kwamba hao watu watakuja kuisha, ngoja niwawekee ka provision, niwawekee namna ya kuwasamehe na kuwaokoa na sheria ya Torati. Akasema kama mtu akikosea, unaweza ukapata msamaha wa dhambi kwa kuimwaga damu ya kondoo. Kwa hiyo watu ukikosa unaenda kununua kondoo, anachinjwa, dhambi yako inasamehewa. Akizini mtu anaenda kununua kondoo, anachinjwa, dhambi inasamehewa. Akiiba, hebu waza wakati huo, eti ukienda kuiba kitu cha mtu, ukipata hela, unachukua hiyo hela, unaenda kununua kondoo, unamleta madhabahuni, anachinjwa, dhambi inaisha. Lakini kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, Biblia inasema katika Torati karibia vitu vyote hutakaswa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Lakini yeye Yesu aliingia patakatifu patakatifu, mara moja damu yake ikamwagika, mara moja tukapata msamaha wa dhambi, akatukomboa na laana ya Torati. Hakuna tena kuchinja kondoo, hakuna tena kuchinja mbuzi, hakuna tena kuchinja kuku. Wewe unachotakiwa kukifanya, tazama msalaba wa Yesu, unakimbilia pale msalabani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1, watoto wangu wadogo nimewaandikia ya kwamba msitende dhambi, ila kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi, mpatanishi wa dhambi zetu, sio dhambi zetu tu, na dhambi ya ulimwengu wote, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba sisi tumekombolewa na laana ya Torati, tumekombolewa na laana ya sheria. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameanena maneno yake kwa lengo la kukulaani, inawezekana umeokoka bado umelaaniwa. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ya kutokujua hii sheria ya ukombozi, ya kwamba tumekombolewa na sheria, tumekombolewa na laana yao, tumekombolewa na maneno yao. Hakuna neno lolote ambalo litatumwa kwa mwana wa Mungu ambayo unajijua likawa na nguvu juu yako. Ndiyo maana leo, hebu sema leo, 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 leo tutayafuata hayo maneno, tutayashusha, tutayafuta. Alafu kama kuna mtu ambayo neno hilo kwa sababu yoyote limesababisha madhara kwenye maisha yako, tutayafuta hayo madhara. Alafu utaona mwaka huu utaanza kustawi tena, utafanikiwa tena, utapata fedha tena, utakuwa na mamlaka tena, sauti yako itakuwa na nguvu tena. Kama mama wa familia utakuwa na nguvu tena, kama baba utakuwa na nguvu tena, familia yako itakuwa na maana tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuna laana juu ya yeyote aliyeko katika Yesu Kristo. Hakuna. Balaki akatuma watu, nenda ukaniitie Balaam aje awalaani hao watu, labda watakuwa dhaifu ili niweze kuwashinda. Leo nataka nimtangazie Balaki wa rohoni, Balaamu wa rohoni, Balaki wa mwilini, Balaamu wa mwilini, yeyote yule aliyewaza ya kwamba atakwenda kwa mganga ili akudhoofishe akushinde, leo ninabatilisha uchawi wake, kwa maana hauwezi kumlaani aliyebarikiwa. Hebu sema, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Sema, mimi nimerithi Baraka za Mungu pamoja na Kristo. Maandiko yananiambia yule atakasaye na wale watakaswao wote watoka kwa Baba mmoja. Ndiyo maana Yesu haoni aibu kukuita wewe kaka, kukuita dada yake. Kwa nini? Baba yetu ni mmoja. Haleluya. Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote lolote mtakalo, nanyi mtapewa. Siku hii ya leo ninayo furaha. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na katiba ya nyumbani kwetu nilikotoka, ile sura ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19 inanipa mimi funguo. Asema nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo leo ni siku ya kuzivunja laana duniani, zinavunjika mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kuna laana imekaa miaka na miaka, hatujali imetoka kwa babu, imetoka kwa shangazi, imetoka kwa mjomba, imetoka kwa shehe, imetoka kwa anayejiita mchungaji. Laana ni laana tu. Leo lazima zifyatuke. Sema fyatua. Sema fyatuka. Sema fire. Hakuna laana itakayosimama leo. Haleluya. Kwa sababu ninasikia mbingu inasema hauwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa. Huwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa. Hauwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa. Inawezekana Biblia imejaa utajiri mkubwa. Eti Biblia inatuambia hivi, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa yu bwana wa vyote. Sasa utoto huwa wa aina mbili, utoto wa mwilini na utoto wa kiroho. Kuna utoto wa kutokujua maandiko, kuna utoto tu wa kutokujua haki. Leo nimetumwa kutoka mbinguni ili nikutangazia haki yako. Kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kuleta laana, leo ninahukumu kuwa mkosa, kwa sababu huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Tumepewa urithi. Unaweza ukahukumu kila laana, unaweza ukahukumu kila neno. Usikubali kila neno linalonenwa juu yako. Kuna maneno mengine unatakiwa kuyarudisha yakiwa ya moto moto. Leo ulikuwa haujui jambo hili, haujachelewa bado. Leo ni siku ya kuyarudisha maneno kwao. Maneno yale unayarudisha moja baada ya lingine, unayarudisha kokote yaliyotoka, hata kama yana miaka 20, yarudishe, yarudishe, yarudishe. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Samueli. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Kutokea pale tutakwenda kuomba. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Ninasoma Samueli wa kwanza ile sura ya 17, ninasoma kuanzia mstari wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi, akamkaribia.
Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, ana sura nzuri. Wana wa Israeli wameenda vitani, majiant, majitu, wana wa mzee Yese wale wakubwa wakubwa, nao walikuwa vitani kama wanajeshi. Kwa hiyo wameenda kwenye bonde la kupigania, wamekaa kwenye bonde wanasubiria mtu atakayekuwa tayari kwenda kupigana na Mfilisti. Biblia inasema Mfilisti akawa anatoka kila siku asubuhi kwa muda wa siku 40 anawatukana, na akitoka watu wote wanakimbia. Haleluya! Akitokezea yule, kila mtu anakuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu ana miungu yake anayoitegemea, ambayo watu wasiomjua Mungu Yehova, wasiojua kutumia silaha za rohoni, huwa wakimuona wanakuwa dhaifu. Ninaagiza leo kwa jina la Yesu, kila adui aliyeinuka kinyume chako akakufanya uwe dhaifu, apigwe kwa jiwe moja la kombeo, ashindwe leo, aanguke, anyauke vipande vipande kwa jina la Yesu. Jamaa alivyotoka akategemea ataona bonge la mtu. Alivyokuwa ametoka akawaza atatokea binti mmoja mwenye elimu ya chuo kikuu ya masters. Alivyotoka akawaza atakutana na binti mwenye biashara zake na mtaji wa milioni 100. Alivyotoka akaona katoto kazuri kekundu kavulana kanakuja, kana trot, kanakimbia, kanaenda kwenye uwanja wa mapambano. Jamaa akashangaa ya kwamba Israeli mmeharibikiwa mpaka hamna askari wa kwenda vitani, mmeamua kuleta watoto vitani. Mimi nina taarifa kwa ajili ya maadui zako ya kwamba huyu ni mchanga ndio, huyu ni mdogo ndio, huyu ameokoka juzi ndio, lakini kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho, hakunaga roho ndogo na roho kubwa, hakunaga mamlaka kubwa na mamlaka ndogo. Qualification ya wana wa Mungu ni kumpokea Yesu, wanatiwa nguvu. Kwa maana Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Biblia haiongei ya kwamba aliyekuwa ndani ya Kristo miaka 5, no, haiongei aliyekuwa ndani ya Kristo miaka 2, haiongei aliyekuwa ndani ya Kristo siku 2. Qualification, yuko ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, amekuwa mrithi wa ufalme wa Mungu, amekuwa mrithi pamoja na Kristo, amefichwa katika Mungu pamoja na Yesu. Haleluya! Hebu mshangilie Alfa na Omega tena kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo Mfilisti, kwa sababu ana limwili likubwa na anatarajia limwili limlinde, akaanza kumdharau aliye na mwili mdogo. Mimi nataka nikwambie, sema size does not matter. Yaani ukubwa wa mwili wako, ukubwa wa elimu ulionayo, ukubwa wa mtaji havijalishi, maadamu wewe unaye Mungu, anza kutrot kuwafuata adui. Hata kama ni wakubwa kama nyumba, wewe wavae tu. Kwa nini? Kwa maana kwao kuna mkono wa mwanadamu, bali kwetu sisi kuna mkono wa Bwana. Mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Haleluya. Kwa jamaa alipomwona haeleweki, akaamua atumie miungu kumlaani. Wewe Mfilisti, kama huyu ni mtoto, si umfuate tu na wewe na fumo uende ukampige. Kwa nini unamlaani na miungu yako? Nikajifunza ya kwamba kwenye kila vita unayopitia huwa kuna miungu wanahusika.
Huwa kuna miungu wanataka kufurahishwa, huwa kuna miungu wanapigana. Sasa leo watauona mkono wa Mungu wetu Alfa na Omega ukitenda kazi katikati yetu leo. Jamaa akamlaani kwa miungu yake, akiwa anajua kwa kumlaani kwa miungu yake Daudi atakuwa dhaifu. Mimi leo ninakataa, hebu sema nakataa, nakataa, nakataa kuwa dhaifu kwa sababu ya laana ya aina yoyote kwa jina la Yesu. Mstari wa 44, mstari wa 44, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ukimwona anapiga kelele sana, ujue hawezi. Ukiwaona wanaokutisha na maneno, waache waendelee kupiga kelele, wewe endelea kuwafuata. Kama ni nafasi kazini unaitaka, we ukiisha kukaa magotini, ukiisha kuomba, nyanyuka ifuate. Kama ni biashara umeiona, ukiisha kuomba ukanena muda wa kutosha, nyanyuka uifuate. Wenyewe wanapiga kelele, wewe fuata, usiangalie kelele zao. Jamaa akawalaani, akamlaani Daudi kwa miungu yake. Jamaa akaendelea kumfuata. Na mimi leo kwa jina la Yesu ninaomba utiwe nguvu ya kuwafuata adui zako, hata kama wanatisha, hata kama wana maneno magumu, wewe usiangalie maneno yao, just follow them, follow them, follow them. Wafuate, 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 wafuate. Sema leo, leo ninawafuata kwa jina la Yesu. Mstari wa 45 ndio naupenda zaidi, na leo nitaishia hapa, tuwafuate. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Leo ninakujia, ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi, majeshi ya Mungu walioyalaani. Kwa hiyo sababu tunayo, walitulaani, walituma maneno yao. Kwa hiyo sababu ya kuwapiga tunayo. Kama ni babu, sababu ya kumpiga unayo. Kama ni bibi, sababu ya kumpiga unayo. Mama mdogo, mama mkubwa, mjomba, lazima wote leo washike adabu. Akasema, kosa ulilolifanya wewe Mfilisti ni kuyatukana majeshi ya Bwana, na makosa walioyafanya wao ni kuwalaani majeshi ya Bwana, ambayo hujui silaha zao, ambayo hujui wanamtegemea nani, ambayo hujui namna yao ya kupiga wenyewe. Yeye Mfilisti alijua staili moja tu ya kutumia mkuki na ngao. Hakuwahi kuiona staili ya Bwana wa majeshi. Staili ya Bwana wa majeshi anakuwa anatumia kombeo, anatumia mawe, na mawe yake yana macho. Akikurushia hilo jiwe haliwezi likakukosa. Ukikata, ukipinda, unalikwepa, linakufuata. Jiwe lenyewe linajua hapa kuna ngao, hapa hakuna ngao. Jiwe linajua hapa kuna tundu, hapa kuna chuma. Na mimi leo ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako. Ukamate jiwe lako sawa sawa, ukamate kombeo yako sawa sawa. Na mimi ninayatia nguvu yale mawe, ninazitia nguvu silaha zako. Utakapoachia zile silaha ziende moja kwa moja kwa wahusika na zipige mahala husika kwa jina la Yesu. Jamaa akasema, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa ngao, umenijia na watangulizi, lakini mimi ngao yangu ni jina la Bwana wa majeshi, mtangulizi wangu ni jina la Bwana wa majeshi, silaha zangu ni jina la Bwana wa majeshi. Kama Mfilisti angepigwa tu na mkono wa Bwana, wala asingesema Israeli wamemuua. Haleluya. Wengine wangesema wametuloga ndio maana tumeanguka. Lakini Mungu huwa anatumia vitu vinyonge, huwa anatumia vinyonge kuaibisha venye nguvu. Na wewe vile vile ulivyo, umejaa nguvu, umejaa uweza, umejaa Umejaa mamlaka. Ukiwaambia kufa watakufa, ukiwaambia wazimike watazimika. Cha msingi tunayo sababu. Hakuna sababu yoyote ya mwana wa Mungu kuishi kwenye laana. Hiyo sababu haipo, bila kujali imetoka kwa nani. Sababu kuna mtu uko hapo unaogopa, aliniambiaga kabisa, mchungaji, leo tutamrudishia kalaana kake. Haleluya. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe. Kama kuna mtu yuko tayari kuomba, hebu simama tuombe. Leo ni mwendo wa kuvunja laana. Leo ni mwendo wa kuvunja laana. Leo ni mwendo wa kuvunja laana ya maneno. Mfilisti anamlaani Daudi kwa miungu yake. Kumbe watu wana miungu yao, na wakitaka uwe dhaifu ushindwe, wanatumia miungu yao kukulaani. Leo itakuwa mwisho kwa jina la Yesu. Kwa ngazi yake akiwa mtawala, maneno yake hayatakupata kwa jina la Yesu. Akiwa mkurugenzi kwenye kampuni, hayatakupata kwa jina la Yesu. Anayezengea nafasi yako hayatakupata. Laana yake itamrudia mwenyewe leo kwa jina la Yesu. Hebu tumia dakika moja kutafakari wakati wana wa Asafu wanapita mbele. Utafakari ni maneno ya aina gani mbalimbali umeyasikia kwenye maisha yako na yalitamkwa na nani. Kuna mtu mwingine inawezekana uko hapa na una tishio la kufukuzwa kazi. Walishakwambia wewe, tunakuangalia kwa mara ya mwisho tutakufukuza. Mimi leo ninafuta agizo hilo, alitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninalifuta, ninalifuta. Mwanamke unaishi kwenye ndoa, uko kila siku roho juu, mwanaume anaongea maneno mengine makali hujawahi kuyasikia. Leo tunayafuta maneno haya, hayatakupata kwa jina la Yesu. Maneno yale yamekufanya uwe dhaifu, hausikii kama una thamani. Wafanyabiashara wameongea, wanasema tutamkomesha huyu, na wanakuonyesha waziwazi. Wakati mwingine wanamwaga hadi uchawi kwenye biashara yako. Ile yamebeba laana yale, lakini hayatafanikiwa, hayatafanikiwa, hayatafanikiwa leo. Ni lengo tu la kukudhoofisha. Unajiona uko dhaifu, ulikuwa na nguvu unaomba, lakini mtumishi wa Mungu fulani akakwambia maneno ambayo yalikufanya ukaonekana mnyonge sana, ukawaza na kuacha wokovu. Leo ninataka nikwambie, hauna haja ya kumwacha Yesu. Hauna haja ya kumwacha Yesu. Hauna haja ya kumwacha Yesu. Hauna haja, hauna haja. Una haja. Reka parabasandaraboshekeleborika. Reka parabasandaraborika. Mungu wetu umetukuka sana, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Hebu mwambie hakuna Sema Baba, kaenda ukasababisha maneno ya laana yapate nguvu juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uniondolee makosa yangu na uovu wangu, makosa yangu niliyoyatenda kwa kutokuyatenda mapenzi yako, dhambi yoyote ya kutenda au kutokutenda, katika jina la Yesu ninaomba Baba, leo unitakase, unisafishe, unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana, kila laana iliyoingia kwenye maisha yangu ni kwa kupitia maneno ninayoijua na nisiyoijua. Leo ninavaa kinywa chenye mamlaka kuliko kinywa kilichotamka laana, katika jina la Yesu. Ninazifuta kila laana juu ya maisha yangu. Ninavaa kinywa chenye mamlaka, kinywa chenye uwezo, kinywa chenye kubariki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana nitakayoifuta itafutwa na mbinguni, kwa maana mimi ninazo funguo za ufalme wa Mungu. Lolote nitakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, lolote nitakalolifunga mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana iliyotamkwa juu yangu, laana zilizotamkwa kutoka kwenye familia, laana zilizotamkwa kupitia mizimu, laana zilizotamkwa kutoka kwenye nyumba za ibada, laana zilizotamkwa kutoka kwenye viwanja vya wachawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninazifuta, ninazifuta leo, ninazifuta kwa jina la Yesu. Nafuta, hebu anza kufuta laana, kila laana zilizotamkwa kutokea mahala popote, kutoka kwenye madhabahu za uovu, kutoka kwenye madhabahu za wachawi, kutoka kwenye madhabahu za familia. Leo kwa damu ya mwana kondoo nazifuta, nazifuta laana, nazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Futa, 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 futa laana hizo, futa kwa damu ya mwana kondoo, futa, futa kwa jina la Yesu. Rakapatama eriapashatalalama, hebu futa kwa bidii, futa, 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 futa kwa jina la Yesu. Ekarabababa mama mama eriapashatalalaba rendereba ekaparaba sandarabo sheke ekaporaba santoraba shatala eriaboshekelele.
Kila miungu iliyotamka laana juu yangu, kila miungu ya ukoo iliyotamka laana juu yangu, naifuta leo kwa damu ya mwana-kondoo. Magonjwa, laana ya umaskini, laana ya umaskini, laana ya madeni, laana ya kataliwa, futika kwa damu ya Kristo, futika kwa jina la Kristo. Kila laana inayotafuna maisha yangu, inayotafuna uzao wangu, inayotafuna kibali changu, inayotafuna kazi yangu, laana kosa kazi, laana kosa kazi, ilema sheke pere, mama sheke pere, eriamana makakaraba, nafuta leo kwa jina la Kristo, eriamana makakaraba, nafuta kwamba unatavuka leo, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta leo shanda kapere mama shabariri kapara mama mama shende.
Ninataka kuvunja laana ambayo inatokana na vita zenu. Ninavunja vunja mamlaka yako, ninakuvunja leo kwa jina la Yesu. Ninafuta kila laana, ninafuta laana, laana za maneno ya vita, laana za vita, laana katika uwanja wa vita, laana kwa jina la Yesu, Laana ya udhaifu, maneno ya laana yanayosababisha udhaifu, yanayosababisha udhaifu kwenye afya, yanayosababisha udhaifu kwenye elimu, yanayosababisha udhaifu kazini, yanayosababisha udhaifu kwenye mamlaka. Leo kwa damu ya mwana kondoo, vunjika, vunjika. Ninavunja kila laana, nazivunja laana. Vunjika kwa jina la Yesu. Achia familia yake, achia watoto wake, achia, achia kwa jina la Yesu. Wala aliyefungua kwa Kalvari.
Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi ni mwovu, nikageuka na kutubu.
Oh,
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia.
Now.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa
Nashangazwa na rehema zako.
Yesu,
Yesu, asante kwa rehema.
nashangazwa
Nashangazwa na rehema
rehema
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninafungua kila mikataba iliyofungwa ikiambatana na laana za maneno, za maandishi na laana za kila aina. Leo ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu alinikomboa kutokana na laana ya kila aina. Nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Alfa na Omega makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwana wa Asafu, ninaomba ubaki. Basi hebu kaa kwa dakika chache, alafu kamata sadaka yako nzuri ambayo umeandaa kumtolea Mungu, alafu tumtolee Mungu sadaka zetu. Na baadaye nitakupa nafasi pia kwa ajili ya kutoa sadaka, sadaka ile ya ongezeko, sadaka ya kujipimia kwa lengo la kuendeleza ujenzi na kuendeleza himaya ya Mungu mahali hapa. Hebu kamata sadaka yako sasa, weka juu sadaka yako, alafu mwambie Mungu unataka kufanyie nini kupitia sadaka hiyo. Kama uko tayari nisikie amen. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tuko tayari kukutolea sadaka zetu. Ninaomba sadaka hizi zibadilike na kuwa baraka, zigeuzwe kuwa baraka, zizidishwe kuwa fedha mara 100, mara 1000, mara 100,000, mara 1,000,000, ziwe fedha tele tele.
ziwe baraka ya afya, ziwe baraka kwenye ndoa, zigeuke kuwa baraka ya watoto, zigeuke kuwa baraka kwa jina la Yesu. Kwa sababu leo laana zimevunjika, basi ninaomba fedha hii iwe mbegu, mbegu iliyotolewa baada ya laana, mbegu itakayoleta baraka kwenye maisha yake, mbegu itakayomuinua, mbegu itakayomthibitisha, mbegu itakayomuimarisha, mbegu itakayomrudisha kwenye njia yake aliyotakiwa kuifuata kuanzia leo, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo tutoe sadaka hiyo ya kawaida, alafu baadaye kama unayo bahasha yako, baadaye utaleta ile bahasha kwa ajili ya ongezeko, na bahasha pia kwa ajili ya zaka utaileta huko mbele kwa ajili ya maombi maalum. Karibuni tumtolee Mungu sadaka yetu ya kawaida.
Inu limeinuliwa neno lako,
Liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Ime
Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Limeinuliwa neno lako,
Kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana